Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba Jumamosi ya leo inakuendea vyema na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya KTN leo hii ikiwa ni tarehe 13 mwezi ni wa 5 mwaka 2017. Jina langu ni Mary Kilobi. Na basi mtazamaji, hii leo tumekuandalia mengi, taarifa mbalimbali, na katika sehemu ya mahojiano mtazamaji, hii leo tunaye mwaniaji wa ubunge wa eneo bunge la Gem kwa tiketi ya chama cha ODM Elisha Odhiambo kwenye studio. Tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na kura ya mchujo ambayo imekamilika, na mtazamaji utakumbuka kwamba huyu Elisha Odhiambo aliweza kumbwaga aliyekuwa ama mbunge wa sasa wa eneo hilo Jakoyo Midiwo. Atatuambia siri ilikuwa ni ipi, ni lipi alilowaambia wapiga kura ambalo Jakoyo Midiwo hajaweza kuambia. Mtazamaji, basi unamwona ameketi upande mwingine wa studio. Mtazamaji, tutaweza kuzungumza naye katika muda usiokuwa mrefu, lakini sasa tuangazie baadhi ya taarifa ambazo tumekupa, tukianza na vidokezo.
Hapa na karibu Nakuru, nasikia basi ikianza kuroll, ina swing pande ile na pande hii.
Watu 20 wapoteza uhai kwenye ajali ambayo ilitokea katika eneo la Gilgil, ajali iliyohusisha basi na trela mbili.
Kenyans must elect visionary leaders.
We have the light governor in the light century of this our time. So I do appreciate your nomination.
Miguna Miguna amtaja mgombea mwenza kwenye kivumbi cha ugavana wa Nairobi.
Tumefanya uchunguzi, tuko na pasta kidogo, tukimhoji atueleze ukweli wa mambo.
Na mchungaji mmoja huko Samburu atiwa mbaroni kwa madai ya ubakaji. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mary Kilobi. Watu 20 wamepoteza maisha yao kwenye ajali ya barabarani baada ya basi lililokuwa likielekea Busia kugongana ana kwa ana na trela mbili katika eneo la Soisambu karibu na Gilgil kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi. Halmashauri ya usafiri nchini NTSA imesema kwamba huenda ikalazimika kukagua upya suala la kufutilia mbali safari za usiku kufuatia ajali hiyo ya mwendo wa saa 8 asubuhi. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Francis Meja, hata hivyo, alisita kugusia ikiwa watafutilia mbali sako ambayo ilihusika kwenye ajali hiyo. Kumekuwa na tetesi kwamba basi lililohusika kwenye ajali hiyo halifai kuhudumu kwenye barabara hiyo.
Sasa sisi dakika kidogo karibu kufika hapa na karibu Nakuru, nasikia basi ikianza kuroll, ina swing pande ile na pande hii. Kushtukia ni lori ikakata.
An analysis of this crash indicates that the result of this crash was reckless overtaking at a descent. The bus was overtaking a trailer, and without sufficient clearing distance, this particular bus was hit by an oncoming trailer, and while trying to go back to its lane, was hit by the vehicle that was following it. This is a result of miscalculation, resulting into the oncoming trailer colliding with on the right-hand side of the bus, ripping it off. The driver is currently at large, and efforts are going on to try and apprehend him. NTSA investigation team is already on the ground to establish the full circumstances that led to this particular crash. And as we get more information, we should be able to give it to yourselves.
Wafanyikazi wa kaunti ya Nairobi watagoma kuanzia siku ya Jumanne iwapo serikali haitatoa pesa za malipo yao. Gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero amesema kwamba licha ya kuwa angependa kuzuia mgomo huo, hana uwezo wa kuwazuia wafanyikazi ambao hawana mishahara. Kidero amesema kwamba shilingi bilioni 1.17 ziliendea halmashauri ya utozaji ushuru KRA na hazijawafikia wafanyikazi wa kaunti ya Nairobi na hivyo kuweka lawama kwa serikali kuu na KRA.
Despite a court order, Kenya Revenue Authority and Central Bank sent 1.17 billion shillings, which is employee salaries, to KRA for debts which were incurred even before we came into the office. We've gone to court and we are telling KRA that the money needs to be refunded before Tuesday, because it is getting to a point where I cannot restrain workers and their families. They've not earned their salaries. The money was taken against a court order. They've been wanting to go to the streets. I've been restraining them. If by Tuesday the money will not have been refunded, I'll have no capacity to restrain them to go to the streets, because they've said they'll go to the streets and paralyze Nairobi on Tuesday if money is not paid back. In the last 4 years, Nairobi has been very peaceful. We would like to continue to be, Nairobi to continue being peaceful, no demonstrations. But right now, I think inanishinda, because I cannot stop our 13,000 employees, plus their families, plus the people who depend on them, who number over 200,000, to continue suffering because KRA and national government are playing politics with their salaries.
Miguna Miguna hatimaye amemtangaza James Karihe Githungu kuwa mgombea mwenza kwenye kipute cha kutafuta ugavana wa kaunti hii ya Nairobi mnamo Agosti 8. Githungu aliyekuwa kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Laikipia ana umri wa miaka 24 na macho ya wana Nairobi sasa yako wazi kuona jinsi James atakavyoweza kuwarai wana Nairobi wasimpigie kura gavana Kidero na Mike Mbuvi Sonko ambaye pia wako kwenye kinyang'anyiro cha kwa tiketi ya NASA na Jubilee mtawalia.
We are independent candidates provided for in the Constitution of Kenya, 2010. We have a right as citizens of the country, citizens of Kenya, to run on the ticket as independents in the same manner that parties are allowed to field candidates under their banners. So we are not here requesting or begging for space. We are here occupying space that the Constitution guarantees all of us. Kenya has reached a stage after 55 years of independence when we must build the politics based on integrity, personal integrity of leaders. Kenyans must elect visionary leaders with ideology, policies, and programs for transforming governance and delivering services to the people. That is what we present.
We have the light governor in the light century of this our time. So I do appreciate your nomination, and I hope that we are going to lead this county with the integrity that it deserves, with corruption free. And also, if you look at issues like infrastructure, in the manifesto it is well articulated how we are going to eliminate jams in the city. If we look issues about drainage, we have discussed very well. We have the manifesto with us. So for me is this, that we have to choose. We have to make a choice between cartels and between peoples who want to lead this county with the integrity that it deserves.
Muungano wa upinzani NASA umeandaa mkutano wa hadhara hapo kesho mjini Nakuru. Vigogo wa Pentagon kwenye muungano huo wamepangiwa kuwahutubia wakazi wa Nakuru ili kunadi ajenda za muungano huo. Mwenyekiti wa chama cha Amani National Congress Kipruto Arap Kirwa ameeleza KTN News kwamba mkutano huo unanuia kuondoa dhana kwamba Rift Valley ni ngome ya Jubilee na kwamba sasa kampeni zao zinalenga kuangazia sera na manifesto za NASA.
Katika kipengele cha 10 ya katiba ya nchi yetu, inasemekana serikali yeyote ile ikiundwa lazima ihusishe kila sehemu ya nchi, na watu wa Rift Valley na kwingine kote wanahitajika katika NASA. Tumejitayarisha kuwatembelea tukianza na safari yetu ya Nakuru, ambapo tutazungumza na wao, tusikize maoni yao, na pia wakati tunaandika manifesto tungependa pia tusikie vile watachangia kulingana na matatizo ambayo yanagumba katika sehemu wanakoishi. Unajua kuna hiyo propaganda imekuwa ikifanya kazi. Wakati unaona kura za wanasema Rift Valley si jamii moja. Kuna wenzetu wa Turkana katika upande wa kaskazini, kuna wenzetu wa Pokot hapo katikati, kuna jamii ya Waluhya, wa Kikuyu na Wakalenjin Trans Nzoia. Nakuru kuna jamii zote, hata Wajaluo, zaidi ya kura 160,000 ambayo iko katika kaunti ya Nakuru. Kuna Wamasai, kuna Wakalenjin, kuna Waluhya, kuna Wakikuyu na wote ambao wanaishi katika sehemu hiyo. Kwa hiyo Rift Valley ukizungumzia, hata kuna Wamasai katika upande kusini, kuna upande wa Samburu, katika upande nini, katika Laikipia, ambayo iko katika bonde la Ufa ambayo tulijua hapo mbeleni.
Wawakilishi wa wadi wapatao 30 katika kaunti ya Machakos wamemuunga mkono mgombea wa ugavana kwa tiketi ya Wiper Wavinya Ndeti. Viongozi hao hawajawa na uhusiano mzuri na gavana wa sasa Alfred Mutua, na hivyo kuapa kuleta mabadiliko kwa kuunga ama kuungana kumwondoa mamlakani kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 8.
We want to commit and to confirm to the people of Machakos that this is the leadership that will rescue them from the bad governance and the PR showmanship that we've been seeing in the last 4.5 years. We want to tell them to come out in large numbers in August, and we'll be coming out in your places, in the villages, in the rural areas, in schools and everywhere, to inform you of the change that will be sweeping through Machakos. Machakos has been a lie. It has been a cheat. And now we have the solution. And this is the solution that we are presenting to our people.
And we want to send a signal to all those Jubilee malls in Machakos that their time is over. So we have all resolved that we are backing Mama and we are not letting any vote go away. We are also telling Governor Mutua that his time is over. Within the next 30 days, he should be packing to go home.
And I can assure you, on the 8th of August, 2017, we shall take the government and we shall work together as partners. And I want to make it very clear, never again will the MCAs of Machakos County government be manipulated as they have been manipulated by the current government.
Viongozi walioteuliwa katika kura za mchujo katika kaunti ya Uasin Gishu wamewataka wapinzani wao waliowashinda kujitokeza na kukipigia debe chama cha Jubilee mnamo Agosti 8 badala ya kuwania viti hivyo kama wagombeaji huria. Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na aliyeshinda kiti cha mwakilishi wa kike kwa tiketi ya chama cha Jubilee Gladys Boss Shollei wametoa wito kwa wapinzani wao kuzika tofauti zao kwenye kaburi la sahau na kuendeleza uwiano katika kaunti ya Uasin Gishu.
Uangalie kama tumeandika vizuri. Haya.
Afisa wa kaunti.
Kiti ya Jubilee, kiti ya President Uhuru Kenyatta, tumesikizana, hiyo ni block.
Mtu mwingine asikuja afikiri ati kwa sababu tuko na issues kidogo kidogo yetu hapa ati tutapiga nje. Hapana. Afadhali tupige penye kuna keki yetu na tunajua kiongozi mwenye tunamfuata na huyo ndio chama. Hiyo tumesikizana. Hatutaki alafu waandishi wa habari waandike waseme walisema, hapana. Lakini hii issue nyingine hapa nyumbani ni lazima tutatue kama viongozi. Ni lazima tutatue kama viongozi. Hatutaki kugombana kwa sababu ya vitu ya upuzi ama kwa sababu ya watu wawili kuchochea raia mpaka raia anaamini sipendwi. Penye kuna hawa jamaa wa kamera hii wa media, ita Mandago na useme Mandago ulinishinda, twende mbele 2022 ukuje tena ujaribu. Ama wananchi mnasemaje?
Upate budget kubwa sana ya kutosha Uasin Gishu sinyikayai boisiet tugul. So kongoi angoberurok Jehova.
Kama chama ya Jubilee tunataka kuomba wale wote walishindwa, na mimi nataka kuwapongeza wale walishindwa na muko hapa kwa kuungana na sisi wale tulishinda na kwenda mbele ili tuweze kupatia chama yetu ya Jubilee umaarufu. Mimi nataka kuomba wale wengine wamepiga kona kwenda kwa independent, kwenda kwa chama ingine, tafadhali wale walipiga kura primaries ni wale watapiga general election. There is always a tomorrow. Na wazungu wanasema a good soldier is one that retreats to fight another day. Usipigane continuous, hata risasi imeisha bado tu uko una bunduki yako tu hapo. Eh? There will be no miracles that will happen. Nataka kuomba hao warudi tuendeshe siasa ya chama pamoja.
Maafisa wa kilimo katika kaunti ya Nyeri sasa wamepata ufadhili wa kuendesha kazi yao ya kukutana na wakulima katika mashamba kwa ushirikiano na shirika la IFAD na serikali ya kaunti ya Nyeri. Pikipiki 7 zimekabidhiwa maafisa wa kilimo ambao huzuru mashamba na kutoa mafunzo ya kina. Waziri wa kilimo katika kaunti ya Nyeri Robert Thuo ameeleza kwamba hatua hii ni muhimu kukuza hadhi ya kilimo. Kumekuwa na uhaba wa vyakula kutokana na kiangazi ambacho kimekuwepo. Idadi ya pikipiki zitakazotumika kwa jumla ni 19.
Katika mradi wa Upper Tana Natural Resource Management Project tumepata pikipiki 7 ambazo ni mpya ambazo zitatumika na maafisa wa kilimo nyanjani. Hii itaweza kurahisisha ile kazi ambayo maofisa wetu wanafanya na kufikia wakulima katika njia ya haraka na pia kuwakaribia zaidi.
This is an IFAD funded project, an 8-year project. It's running from the year 2012 to the year 2020, operating in 6 counties, part of which Nyeri is. Our focus is on environmental conservation, and especially along the river basins. And we are targeting river basins that are heavily degraded to ensure that we get more water flowing to the River Tana and eventually to our dams to generate electricity, which we all know runs the economy of this country.
Na mtazamaji, ni wakati ule wa kupata mapumziko angaa niweze kunywa maji kidogo na kisha turejea na taarifa nyingi mkiwemo taharuki ambayo imeshuhudiwa katika kijiji cha Horera katika eneo bunge la Bura. Na vile vile mtazamaji, kukumbusha tu tunayo majadiliano na Elijah Odhiambo ambaye alishinda tiketi ya chama cha ODM na atawania ubunge katika eneo la Gem. Na hivyo mtazamaji, tutaweza kuzungumza naye atuambie alifanya nini ili akaweza kumbwaga mbunge wa sasa wa eneo hilo ambaye ni Jakoyo Midiwo. Na basi mtazamaji, hayo yote ni baada ya mapumziko, usiende mbali.